Na serikali inatazamia kushughulikia masuala yote ya kisheria ya kiusalama kabla ya kuzindua rasmi mfumo mpya wa utambulisho wa kidijitali miongoni mwa Wakenya. Na muundo na vigezo vya kiusalama vya kitambulisho hicho cha kidijitali ambacho kinapewa jina la Maisha Card umeidhinishwa na Kamati ya Kitaifa ya Makatibu wa Wizara wanaoshughulikia kitambulisho. Aidha, mtazamaji, wameidhinisha nambari ya kipekee ya kitambulisho itakayojulikana kama Maisha Namba, ambayo itapewa kila mtoto akiwa angali mchanga na itakuwa ni nambari ya cheti cha kuzaliwa na sajili zote hadi uzeeni. Aidha, kutakuwa na sahihi ya kidijitali ambayo itawezesha kutambuliwa kwa Wakenya kwa kutumia simu za rununu na vifaa vingine mahiri, mbali na sajili kuu ya idadi ya watu wa kitaifa. Rais alipokuwa akizindua jukwaa jipya la eCitizen aliagiza mashirika husika ya serikali kubuni mfumo wa utambulisho unaozingatia viwango vya kimataifa ndani ya siku 90. Kinaya hata hivyo ni kwamba serikali iliyotangulia iliendesha usajili sawa na huu na kuunda kadi za huduma namba ambazo hatima yake sasa haijawekwa bayana licha ya serikali kutumia zaidi ya shilingi bilioni 6 kuzichakachua.
We are going to have a master database which has personal information of Kenyans. And what that means is that there are issues on data integrity, there are issues on confidentiality that we must be able to address. And maybe we need to take a step back and look at what challenges existed with the Huduma Namba, so that even before we commit the president to launch, we must have addressed all those concerns.